E bwana, kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii basi unaweza ukawa umekutana na hii habari ambayo ili trending sana katika mitandao ya kijamii. Habari hii ilikuwa ikimhusu msanii Diamond Platnumz ambako watu wengi walikuwa wakidai kwamba Diamond Platnumz huwa anachukua nyota za wasanii pale tu anapokuwa anafanya nao ngoma, na hii ili trending sana tu mara tu baada ya DC Mwijaku ambako aliweza kufanya interview moja hapo awali na akalizungumzia swala hilo la kwamba Diamond Platnumz huwa anachukua nyota za wasanii, lakini pia aliweza kutoa mfano kama Jux ambaye aliweza kufanya ngoma na Diamond Platnumz, ngoma ile ikawa kubwa, alafu mwisho siku upepo kawa umezima. Lakini pia aliweza kutoa mfano mwingine wa kama msanii kama G Nako ambako aliweza kufanya Komando na Diamond Platnumz ambako pia ngoma ile ilikuwa kubwa, alafu upepo kama vile design fulani ukawa umekufa kwa upande wa G Nako. Lakini akahamia pia kwa Jay Melody ambako aliweza kufanya ngoma na Diamond Platnumz, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Mapozi Nami, na ngoma hii haina muda mrefu sana, na ngoma hii ilihiti na ikawa ngoma kubwa sana. Lakini kutokea hapo ikaonekana kama vile design fulani upepo umepungua kwa Jay wa Melody. Lakini sasa rasmi msanii mkubwa kutokea nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la G Nako aliweza kufanya interview pale Wasafi TV. Moja ya vitu ambavyo aliojiwa ni kuhusiana na hili sakata ama swala hili. Alafu majibu yake yalikuwa kwamba bwana amekanusha kwamba sio kweli kwamba msanii Diamond Platnumz huwa anachukua nyota za wasanii, isipokuwa tu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa ambako lazima akifanya collaboration na wewe nyimbo yako itakuwa kubwa zaidi. Alafu kutokea hapo ni karia yako wewe mwenyewe pia umeitengeneza vipi ili uweze kudondoka na ule upepo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wasanii wanapokuwa wanafanya ngoma na Diamond Platnumz, ngoma ile inapokuwa kubwa, basi kwa upande wao wao wenyewe binafsi wanashindwa kudeserve ama kupambania nafasi yake hiyo ili upepo uwe mkubwa zaidi katika upande wake mara tu baada ya kuweza kutoka kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Na hivyo ndivyo ambavyo G Nako aliweza kujibu kuhusiana na sakata hili la Diamond Platnumz kuweza kuchukua nyota za wasanii ambao wanafanya nao kazi. Kwa upande wako wewe una comment nini kuhusiana na hiki? Nishushe comment yako hapo chini ama pia like hapo chini, alafu uniambie kwamba kwa upande wako wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinachotokea. Je, unaona ni kweli Diamond Platnumz huwa anachukua nyota za wasanii mara tu baada anapofanya nao ngoma? Maana tumeona wasanii kadha wa kadha ambao waliweza kufanya vizuri na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi hawajulikani wako wapi. Ukizungumzia wasanii wa zamani, kuna Shetta aliwahi kufanya ngoma na Diamond Platnumz, ngoma zilikuwa kali, alafu mwisho wa siku tumeona design fulani kama vile wamepotea katika ramani. Sasa wewe unazungumza nini? Niushie comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao kinyoma. E bwana, usahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutotokea alama ya kengele utabonyeza ili kuweza kupata notifications zetu.